Kumbu ya Sokoine jijini Mbeya ni Tanzania Prisons dhidi ya Simba, na hapa yupo Mzaramo. Ilipo Simba na yeye yupo Mzaramo. Mambo kwema?
Mambo mazuri, shwari, kwema kabisa.
Ehe, za huko ulikotoka.
Za huku nzuri. Naona mbaya za jana tu, za leo hizi nzuri.
Sawa bwana Mzaramo, moja kati ya maswali ambayo niliwahi kukuuliza nilikwambia kwamba mnaondoka mnaenda mkoani Mbeya, mnaenda mikoani kutoka Dar, na inawezekana mmoja akadondosha alama, na tayari jana mtu kadondosha alama hii uliiona Mzaramo.
Ndio maana mimi katika tangazo langu kama ulilisoma la safari nilisema kabisa chiriku mpevu utegwa kwa chenga, makapi anakwepa.
Maana yake nini? Maana yake nini Mzaramo?
Chiriku mpevu huwezi kumtega kwa makapi, atayaona chenga kategwa. Mbalali kule mtu kategwa na chenga.
Bwana,
Makapi angeyaona. Kwa hiyo kategwa na chenga kanasa.
hajaziona hizo.
Na hayo niliyajua.
Uliyajua?
Alafu chini pale nikaandika kabisa, mwanafyale unisamee, Simba tuna jambo letu.
Bwana.
Yani huyo prison leo anisamee, hata kama anashuka anaenda polini basi na aende. Simba tuna jambo letu.
Bwana.
Tunataka tupate pale mlungu chibidu wa kunai kawia pasi wa pasi kaenda kunai.
Maana yake nini? Maana yake mtu ana
Mungu anageuka, wa juu kule anashuka chini, wa chini anaenda juu. Ndo hapa Simba leo nikimnyoa huyu, mimi nakaa juu pale, chini yake anabaki Azam, watatu anakuwa huyo Mvimvinywila Magwiti.
Anaitwa?
Mvimvinywila Magwiti. Lakini hii ni salamu ya Kipalangoto kuondoka. Hii Kipalangoto kuondoka ndo huyo huyo.
Kwamba Gamondi
Gamondi kuondolewa Yanga.
Krismasi hatofika.
Bwana,
Story imegeuka tena.
Ndo nani huyo wa kunai kawia pasi wa pasi kaenda kunai, imegeuka.
wajua
Labda nikwambie tu, alianza misukosuko baada ya kucheza na Namungo dakika ya 88, mashabiki walikuwa wameweka mikono yao shavuni kama stendi ya baskeli, lakini wengine wakawa wanasononeka kama wanaishi na mbaazi, wanakula mbaazi kurefusha maisha yao, ndo ikawaka.
akapata goli.
Kwa hiyo wakawa wanatusisitiza sie Simba wanashinda huku hawana furaha, wao goli moja, furaha iko wapi?
Wamepata moja
Tukafika pale akacheza kimataifa na wale wakimbizi wanaopigwa mabomu wamekuja hapa wameathirika na mapafu kwa taabu, hilo hilo moja.
jana, wamepata tena moja
Baada ya hiyo sasa akaenda sasa alipotegwa pale, apotegwa na chenga, akapewa makapi pembeni, chenga akawekewa huku, akavamia, kumbe kule ndo kwenye mtego kanasa.
na
Ujue mara ya kwanza alivyopigwa aliona uzuri, akarudi tena akamaliziwa vile vile, hesabu ni ile ile, wana Mbalali hawana baya. Sasa hii ndo salamu sasa ya Gamondi. Pila Gamondi lile tena linakwisha, Kipalangoto ataondoka.
Christmas
Na uzuri wake ujue, uzuri wake wenyewe wanajua. Wanajua. Si kuna mashabiki wale vilopolopo wa ovyo ovyo ambayo wanatoka kule Ngogwe wanavalishwa jezi wanakuja hatuna, na kuna wengine maskini maamuma wanawafatisha.
sawa sawa,
Sijui Simba hatufurahishwi au furahishwi vipi? Simba sijawahi kumpiga mtu moja bila mimi kwenye ligi. Robertinho kaingia mechi ya kwanza kamtia mtu 4-2, aggregate ziko juu hizi.
mbili
Akaja akamfunga Dodoma Jiji 2-0. Yeye ana sifuri, aggregate ngapi? Akaja huyu Kosti.
kapa tatu
Huyu tunasema msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako shida. Sie tumecheza na mtoto wetu mapema tu, dakika za mwanzo kafa tatu. Mashabiki kichefuchefu walitaka 10.
Walikuwa wanataka 10.
Wanataka 10. Umeona, tukapiga hiyo, tukamaliza, tukawaambia sisi tulikuwa bora kuliko wao.
Bwana Mzaramo, jana kocha Robertinho alisema kwamba kutokana na ratiba ilivyo huenda kukawa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba. Tumeona jana mtani wenu amefanya mabadiliko, lakini limemkuta jambo. Ninyi kwa upande wenu hii imekaaje?
Mabadiliko akufanya sisi wote macho yetu tunaona, kaanzisha tu wengine, alivyoona maji ya shingo anaelemewa akatia wale wale wakaongezwa. Labda nikwambie kipindi cha kwanza wakati iko moja moja ndo katia watu, ikiwa moja moja sio kafungwa, ikiwa moja moja ndo katia wale watu.
Ikiwa moja moja
Kwa hiyo wale alowatia ndo wameenda kuharibu. Bora wale wa kwanza walifanya vizuri.
waloanza
Wakafikia hatua mashabiki wao wakajipa tena jina lingine, mwiko hautoshi kwao, bunzi.
wakawa wanajiita nani?
Wamesema wachezaji wao wana bunzi, tumewasikia jana.
Anaambiwa Zairadi Mauo ya katikati anacheza kama bunzi, akaingia Khalid Aucho asokuwa na bunzi. Ukamuona nani yule anaitwa Chazi Ilamfia. Akapiga alipopiga Kibu, sema yeye kapeleka hivi kidogo, alitakiwa kwenda kule.
Alikuwa mtoto wenu.
Ndoa kwetu. Akapiga alipopiga Kibu, kamjua yule kwa Kibu aendi. Yule alivyoenda juu karudi ile kubongoa akapiga Yusufu. Mbu, watu wa karibu pale ball boys wakamsikia. Kangusha kaujambo kidogo pale pale. Kwa hiyo wakafa. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu huyu Kipala Ngoto afiki Krismasi, na hapa ana mechi ngumu nyingi sana.
Kwa pira
Na labda nikwambie tu lile pira lilikuwa linabebeshwa tu, lakini wao wenyewe wanajijua uwezo wao. Wao wenyewe Wanajijua uwezo wao kupitia msemaji wao.
wanajua uwezo wao.
Na nyinyi mnajua. Na nyinyi lakini hamuwaambii.
Sasa Mzaramo, uwanja huu
Sasa msikilize huyu hapa.
Tutalitoa baada ya kuona makundi yakipangwa. Hatuwezi kurupuka tukawaambia tunataka tuchukue ubingwa, sio tufanyaje. Makundi yakishapangwa, tukishaliona kundi letu, tukishafanya tathmini, tutakuja kuwaambia wanachama Young Africans tujiandae na robo finali au tuongeze. Nitakuja kuwaambia tusubiri hatua makundi ipangwe. Lakini kwa leo tunasema alhamdulillah, tumedumbukia hapo ambako wakubwa huwa wanadumbukia. Tumedumbukia na kitakwenda kuumana hapo inshallah.
Mmemsikia? Kaanza la kwanza, hawawezi kuambia mashabiki wao kwamba tutafika wapi kwa sababu hawajui watakayopangiwa. Hii ya kwanza. Lakini ya pili wamesema wanashukuru Mungu wamedumbukia pale wakubwa wanapodumbukia kwenye makundi klabu bingwa, yani Simba si anaingia kila siku. Kwa hiyo kathibitisha kuwa Simba mkubwa ndo anadumbukia mara kwa mara. Kwa hiyo pale yeye kwenye ile ya kwanza anakuambia kwamba anajua kule kuna madunduka, atakutana na midunduka kule kwenye robo finali ya klabu bingwa, kwenye makundi klabu bingwa huwezi kumkuta Zalani, huwezi kumkuta Asasi Jibuti, Almereki au Mkuti, umeona? Kwa hiyo ndo anakuambia kadumbukia. Kwa hiyo mashabiki watulie, wanasubiria kwanza wapangiwe. Je, wanabahatisha watakuta mpapai kule? Kwa maneno yake. Lakini akathibitisha huku ndo wakubwa wanaingia. Nampongeza kwa sababu
ametambua hilo.
Analijua hilo. Yeye tokea ananyonya hajawahi kuiona klabu yake ikicheza makundi.
Miaka 25.
Hiyo sasa yule si ana 23, kwani wewe hujui? Au unashangaa ule weupe? Ana 25, ana miaka 26. Wakati ule ananyonya ana mwaka mmoja. Uzuri wake babake kasema kanyonya miaka miwili. Sio mmoja. Kwa hiyo wakati ule yeye ana miaka 26. Kule miaka 25. Kwa hiyo alikuwa na mmoja, mmoja alikuwa ananyonya. Haelewi.
Mpaka leo.
Kwa hiyo hii lazima ajipongeze. Dua na sala kwao, na sie wana Simba tunawapa hongera maana zilipendwa.
Salamu zako sasa Mzaramo kwa mechi hii dhidi ya Tanzania Finali.
Tumnyakyusa anasema kwamba tulile ni Mbalaga na Makatapela. Wao wamezoea kucheza ile pupupu kwa sababu wanakula ndizi na maparachichi. Sasa sisi tukija leo tunacheza mpira usiniguse. Wakifika hapa umegusa kaja kavaba. Umegusa kaja kanyaga anapewa kadi.
Ndio mtakachocheza.
Mbele kule si unajua? Wile Somba Onana fundi wa mpira. Mita moja yeye anaondoka. Otherwise umpe penati au nini. Lakini ukimwangalia mchezaji wa dunia Tanzania, Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye anafanya vizuri akiwepo Simba. Balaa lake linajulikana. Lakini Moses Phiri viwanja kama hivi yeye umwambii kitu, anakuweka akitani tu kaua, inawezekana akawa ndani.
Lakini Mzaramo hapo hapo umeona kwa watano wanasema kwamba Pacome Zouzoua, simuona jana goli lake alotia ile, wanasema yule bwana yule Chama na cha kujifunza pale.
Chama yeye atafunga kimataifa, atafunga wapi? Chama yeye sio kazi yake kufunga, kufunga inatokeaga tu. Yaani yeye kazi yake sio kushinda. Yaani yeye kushinda inatokeaga tu pale ambapo akitoa assist ya kwanza umekosa, ya pili umekosa, ya tatu, ya nne anakutafuta yeye, anaua, na nyie mnajua. Ndio maana akawa mfungaji wa muda wote kwenye kimataifa. Kwa hiyo yeye na huyo Pacome Zouzoua sijui jana hajavunja ungo, hajavunja ungo, hawakumtoa jana, hawakumtoa, wamekomaa nayo, lakini hadi mpira unaisha bado Kalala, si ndio kafungwa?
yupo uwanjani.
Ye Pacome yupo, unafungwa na EF.
Pacome yupo. Sasa huyo utamfananisha Simba? Inawezekana Chama yupo ufungwe na EF? Haiwezekani. Kwa hiyo kile ndo kiwango chake. Chama hafananishwi na yoyote. Mbingu na ardhi. Tusichota Chama, mwamba wa Lusaka, Kumbahenga aliulamba unyayo wake. Ala, ujui Kumbahenga ndo wa kwanza kuulamba unyayo wa Clatous Chota Chama.
Kumbahenga ndio nani?
Kumbahenga aliyokuwa msemaji wa Simba aliulamba miguu yake, aliulamba ule pap. Baadaye alivyoenda huko akawalamba na wengine tu, ili mradi kina Fitoto kina nani.
Kumbahenga.